Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia lazima kuwepo na jambo. Njoo hapa, njoo hapa, keti chini.
Ndio babu ama babu. Ndio.
Ulipatana na Omari ana kwa ana ama hukupatana naye?
Nilipatana na ule Omari mzungu, kumguza akawa ako na nguvu fulani, nguvu zingine sikuwa najua kama ako na hizo nguvu.
Hatua gani ulichukua? Je, ulimuita Malkia akakataa kuja?
Niling'ang'ana na yeye kwa ile harakati ya
Nimekuuliza swali. Mwanamke simama, nitakutia bale. Ongea.
kwa ile harakati.
Simama pale.
Simama hapa wewe, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Shida yako ni kubishana na mizimwi.
Ai, naambia wewe asema ai na
Mshenzi wewe. Kijana wewe ni mshenzi sana. Kijana ndakuua. Ndakuua. Ai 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 ndakuua. Ai ai ai. Sibishane na mizimu.
Ndio.
Ongea.
Ndio hiyo. Wakati nilikuwa nang'ang'ana na Omari nikidhania ni Omari wa kawaida, kumbe ni Omari mzungu. Ni Omari mzungu ndiye alikuwa amekuja sasa, si ule Omari wa kawaida.
Unaniona mimi kama mshenzi umbwa kumbavu zako, sio?
Hapana, hapana babu wa mababu.
Omari mzungu ndio Omari, Omari yupi?
Ai,
Ongea.
ni Omari alikuwa amevaa yani nguo nyeupe hivi, ndio maana nasema yani alikuwa na nguvu zingine. Kumguza hivi nikasikia ni kama radi imenipiga. So wakati radi ilinipiga mi nikalala hapo, nikaanguka, sikujua. Ndio nimeamka hao wakiwa wamekuja, sikuelewa ni nini kinaendelea.
Basi vita tayari imetangazwa. Na basi napaswa kunywa damu ili nianze kazi mimi mwenyewe.
Yes.
Ndio mzee wa mababu.
Ndio.
Kwa hivyo inatubidi tuimbe nyimbo ya mizimu.
Ndio mzee wa mababu.
Kisha uwepo wa mzimu itakaposhuka nitainywea damu.
Ndio mzee wa mababu.
Nami ndaianza kazi yangu rasmi. Najiweka wakfu na hii iwe funzo kwa yoyote, sana sana wewe.
Ndio.
Utakaposhindwa kuifanya kazi, mimi nitainywa damu yako. Utauliwa na damu yako ndainywa mimi. Ukishindwa kuniletea watoto 20, kwa sababu nilikuwa nahitaji watoto 100, kwa kuwa umeshindwa.
20 wako ni vile huyu hajanionyesha mahali wako tu kwa hii msitu. Hakuwa amenionyesha mahali wako.
Mzee wa mababu,
Naam.
nina ombi.
Omba.
Kwa kuwa tunataka kuifanya kafara, nilikuwa naomba tubaki watatu tu. Sisi na ambao tunajuana vizuri na mizimu.
Ondokeni hapa.
Hiyo wakati ndipo na ambapo uwepo wa mizimu itashuka hapa. Ila hao wafanyikazi wawili wakati na ambapo watakuwa hapa, mzimu watasita kuja hapa.
Basi waharakishe kuondoka.
Inuka uondoke.
Twende.
La, lala hapo chini.
Na simuende.
Twende.
Ondoka.
Twende.
Na simuende.
Njoo nikuonyeshe pande wa kwenda.
Twende, twende Malkia.
Njoo.
Nakuja. Nakuja.
Endeni.
Enda! Na ukijaribu kuangalia nyuma utakuwa mwingine. Ondoka hapo. Njoo. Nimekuita. Huyu nitamfanya kafara.
Ndio mzee wa mababu.
Nitamuua.
Ndio mzee wa mababu.
Sana nyakati ale selebinzi kongoli jini Uganda. Ngadanga chuku chukumba eze muona nwa. Ngadanga danko eze eze mu nguda nguda ngutete. Nketete eze mbonga ngata. Anga ngata nzukukumbete. Ekukumbete hare kembe chumbu. Uchumbu kungaranguchire. Nguchire iche chumba kuna. Uchumba kuna ize ize momwa. Ngadanga danko chuku chukumba wanene. Basi mida masaa na nyakati imefika.
Ndio mzee wa mababu.
Ni wakati wa mizimu kupokea damu.
Ndio mzee wa mababu.
Hivi sasa niko tayari kuianza kazi yangu rasmi.
Ndio mzee wa mababu.
Napaswa kupatana na Ibrahim mtoto mnono mpumbavu, Chisaka mtoto mfupi mpumbavu, na Omari mtoto mkonde mrefu asiyekuwa na adabu.
Na Omari. Ndio mzee wa mababu.
Basi tutakapoondoka hapo tena moja kwa moja mpaka aliko Chloe. Shaelewa eh?
Ndio mzee wa mababu.
Nishaelewa.
Wakati tutapata Chloe mara pale, tutamteka nyara kwa kuwa na nguvu.
Ndio mzee wa mababu.
Tunaelewana eh? Na sasa hivi hata Chloe akiwa na nguvu, nitamenyana na yeye kwa kuwa nimeipata damu.
Ndio mzee wa mababu.
Mida masaa na nyakati tayari imewadia.
Ndio mzee wa mababu.
Miungu wanatatarika, anga inatatarika, vita imetangazwa. Ngadanga chukuchukumba ise.
Mzee wa mababu,
Hey, Malkia.
kwa kuwa Omari ana hiyo nguo nyeupe, yeye ni tisho sana kwa wafanyikazi wake Mama Shifuna.
Ndio.
Kwa hiyo tunastahili kutafuta kitu na ambayo tutampa Mama Shifuna, ili akipatana na Omari wakati na ambapo ana hiyo nguo nyeupe ataweza kupambana naye.
Ama kweli hapo umenena. Hapo umenena. Na mizimwi hawawezi kushindwa na jambo hilo. Hilo ni jambo ndogo mno. Kwa hivyo hata usijali. Sielewa.
Nishaelewa mzee wa mababu.
Siku zote miti huwa ni dawa, miti ni sumu, na bado miti ni mali. Kwa hivyo kuna siri kubwa sana iliyomo mitini. Tunaelewana?
Ndio mzee wa mababu.
Miti ni mmea na ambao unaota, na mmea ni kama binadamu, ila tu hawawezi wakatembea kwa kuwa wanazalisha na wanasonga,
Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu.
ambapo mimea ni kitu na ambao kilicho hai. Mimea ni chakula, na bado mimea inaweza ikaangamiza.
Ndio mzee wa mababu.
Basi hilo vazi na ambalo Omari alipatiwa na Clone lilitengenezwa kupitia mmea, mmea na ambayo inaitwa pamba. Elewa, hakuna kitu hapa duniani inaweza kushinda mimi Ezemo kukifanya.
Ndio mzee wa mababu. Na nina jambo.
Nieleze binti yangu.
Ninaomba ya kwamba mizimu, wakati huyu kijana alikuwa ameangushwa mahali hapa, nilielezewa nikuje nikuambie wafanyakazi wangu wanafaa uwatibu, upange siku uwatibu, kwa maana Omari amekuwa mbaya kwa hao Ibra na Jisaka. Bila kutibiwa Hatutatoboa kupata watoto. Bila kutibiwa hatutatoboa kwa hii kazi tumeanzisha.
Basi usijali,
Ndio mzee wa mababu.
ombi lako limesikilizwa na mbingu zote saba,
Ndio mzee wa mababu.
na tayari ukiliwakilisha jambo mbele ya mizimu, mizimu hawawezi wakashindwa. Shaelewa eh?
Ndio mzee wa mababu.
Unanipata eh?
Nimekupata.
Utafurahia. Sasa mizimu wanasema hivi, siku na ambao mwezi utatokea ukiwa mzima mzima, mida ya saa 6 usiku, shaelewa eh?
Nishaelewa babu.
Ambapo ni kesho kutwa toka sasa hivi, mida ya saa 6 mimi nitakuwa mle baharini. Kisha kesho yake nitahitaji kupatana na watu wako.
Ndio mzee wa mababu.
Wataleta kila mtu yai moja moja pamoja na mshumaa nyeupe.
Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu.
Kisha mimi nitaleta damu ya nyoka
Ndio mzee wa mababu.
na magoti ya swara pamoja na ulimi ya chui, nao watapata kilicho chao.
Ndio mzee.
Nyosha mikono yako. Ngadanga dango eze mbola no wa tuku chukumba. Kuanzia leo hii vazi la Omari litakudhuru. Shaelewa eh?
Nishaelewa.
Tapigana naye na hakuna mahali na ambapo atakupeleka. Shaelewa eh?
Nishaelewa.
Mimi ngadanga.